Ukweli kwamba sisi tulikuwa tuna kikao cha ndani cha wanawake cha BAWACHA kwa mkoa wa Simiyu eneo la Bariadi. Sasa tulikuwa tumekodi ukumbi kama kawaida. Sasa leo asubuhi wakati tumeshafika, tukawa tumeambiwa kwamba ule ukumbi ambao tulikuwa umeshaulipia na umepambwa jana, mwenye ukumbi amefunga kufuli, ametokomea. Sasa ikabidi viongozi watafute ukumbi mwingine wa haraka. Tulipowasiliana na polisi kwanza, ilibidi viongozi wote wasiliane na polisi. Wakauliza kuna shida gani na kwaje ukumbi ambao tayari tumeshatengeneza katika mazingira ya kikao umefungwa na haonekani, na wao wanasema nyewe mmewazuia. Polisi wakasema sisi hatuhusiki, nyie endeleeni na utaratibu wenu. Sasa tukatafuta ukumbi mwingine haraka haraka asubuhi, ukapatikana ukumbi mwingine. Ukapatikana ukumbi mwingine, polisi wakaanza kumtafuta mwenye ukumbi na kumtishia. Sasa sisi tukaambia kwamba kwa kuwa tumeshamlipa huyu mtu pesa, kwa kuwa vikao vya chama si vya ndani, hata mikutano ya hadhara hamna mamlaka ya kutuzuia, sisi tutaendelea na kikao. Kwa kina mama wakawa wamegoma kutoka ndani, mimi nikafika, tukaanza kikao. Kwa wakati tumeanza kikao, ndo magari yakaja ya polisi kama matatu. Yalipokuja magari, kina mama wakawa wamejifungia ndani. Kwa polisi wakawa wanataka kuvunja mlango, wakajaribu kuvunja mlango akashinda. Lakini kilichotokea inaonekana kwa nyuma polisi wakavunja ule mlango wa nyuma ambao inaonekana ulikuwa wanawake hakujua kama kuna mlango kwa pale, kwa hawakuzuia sababu ulikuwa umezuia na vitambaa. Wakaingia wakaanza kuwatoa kina mama sasa kwa nguvu na kuanza kupiga mabomu. Kwa ufupi ni kwamba ni kweli wametuvamia kwenye mkutano. Mkutano ulikuwa na akina mama, mkutano wa ndani. Wakaanza kusema, kwa sababu mwanzoni walisema hawahusiki. Kumbe sasa baada ya kuona kwamba tumepata ukumbi wa pili, walijua kwa sababu wamezuia ule wa mwanzo tutaweza kufanya. Baada ya kuona tumepata mkutano wa pili, sasa ndo wakaonyesha makucha yao, wakaja wakaanza kupiga mabomu na nini. Kwa hiyo tukapambana nao pale, kweli wakaondoa wanawake kule ukumbini kwa nguvu sana, wakaweka nje, lakini wanawake pale nje hawakutoka. Wakakaa pale wakaimba nyimbo pale mpaka polisi wenyewe wakaondoka.
Mheshimiwa Halima.
Lakini sasa baadaye na tena tukaja tukakutana na wanawake tena, sababu ilibidi, kwa sababu wanawake walikuwa wametoka maeneo mbalimbali, tukawakusanya tena pamoja kwa ajili ya kuweza kupata chakula. Polisi wakaja tena. Ni kweli kilichosimuliwa kimetokea, lakini ni sehemu tu ya struggle tutakabiliana nazo, sababu walichokifanya wanawake leo na ujasiri walioonyesha dhidi ya jeshi la polisi ni kitu kinachoonyesha kwamba watu wakijengwa kuna vitu wanaweza wakakabiliana navyo kwa namna ambavyo huwezi kuitegemea. Wanasema sheria inakataza vyama vya siasa kufanya mikutano kwenye kumbi za watu binafsi. Tukamwambia hiyo sheria ni ipi? Kwa sababu sisi ndio wabunge tunatunga sheria. Tumetunga sheria ya vyama vya siasa juzi, pamoja na mapungufu yake makubwa aliyokuwa nayo, hakuna kifungu hicho unachokieleza wewe. Sasa tuambia huyo aliyekutuma kutoka huko juu ambaye anakuambia hiyo sheria ipo, atuletee hiyo sheria tuweze kusoma. Kwa sasa tukabishana, wakawa na hoja tena ya kisheria, ikabaki kutumia nguvu. Kwa ufupi wanasema kwamba vyama vya siasa ambavyo havina ofisi, na sisi Chadema tuna bahati, tuna ofisi kila wilaya, tuna ofisi kila majimbo. Wanataka kuniambia vyama vya siasa vidogo ambavyo havina ofisi kwenye kila jimbo, kwenye kila wilaya hawataruhusiwa kufanya mikutano kwenye kumbi binafsi? Ni upuuzi tu. Yaani ni ile tabia ya polisi kuendelea kutumika, kwa sababu wakati sisi wanatuzuia tusifanye mkutano kwenye wa ndani wa BAWACHA, ndio lakini CCM wako wanafanya vikao vyao vya ndani. Sasa ni utaratibu ule ule wa jeshi la polisi kufanya shughuli ambayo kimsingi sio yao, ambayo inatulazimu sasa sisi kama raia tutenge mazingira na matayarisho ya kujitetea wenyewe, sababu chombo kinachotakiwa kilinde ulinzi na usalama ndio chombo kinachotakiwa kinacholeta fujo. Sasa basically sisi tunaombea polisi karibuni ndani ya kikao, hata nje ya kikao, ili msikilize kama kinachozungumzwa hapa ni kitu chochote ambacho kina nia kuleta uchochezi ama kuvuruga amani. Sasa mnapokuja kwenye kikao baada ya kukaa kulinda, basi kama mna dhamira njema mnavuruga kikao. Sasa hiyo inatoa majibu gani? Simply polisi wanatumika. Sasa sisi hatuwezi kuruhusu kikundi cha wahuni wachache waweze kuvunja sheria za nchi yetu kwa sababu tu wana silaha za moto, ambazo silaha za moto tunazinunua sisi kwa kodi zetu, kwa sababu hakuna kiatu cha polisi ama bunduki ya polisi ama mabomu ya machozi ambayo hayanunuliwi kwa pesa ya Mtanzania. Kwa hiyo